Mtazamaji katika kipindi hiki na karibu katika channel hii. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, ningekusihi tafadhali chukua muda wako wa dakika moja ili upate kuweza kusubscribe. Na pia ningekusihi upate kuweza kuipea video hii alama ya kuipenda. Na hata pia upate kuweza kusubscribe ili wakati mwingine tukitoa video kama hii YouTube itakujulisha. Hii leo ningependa tuweze kuangalia jambo ambalo linapatikana katika kitabu cha Marko 9 mstari wa 43 hadi 48. Fungua nami tusome pamoja. Anasema hivi: na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambao humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe, ulitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Elohim una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Hiyo ndio jambo ambalo ningependa tuliangalie siku hii ya leo. Jambo hili pia limenenwa na Mwokozi katika Mathayo 5 mstari wa 30. Akasema hivi, Mathayo 5 mstari wa 30, na mkono wako wa kuume ukikukosesha ukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Mambo haya ni mambo mazito, mambo ambayo yakisomwa yanaeleweka vingine na baadhi ya watu. Kwa mfano, ndugu huyu ambaye anacheza klipi yake saizi anaitwa Karimu Mpika. Karimu Mpika ni mwananchi wa Tanzania ambaye alisoma jambo hili, ni mkazi wa Ruangwa. Aliposoma jambo hili, maneno ya Mwokozi yalimuingia sana kwa uzito, na akaona ya kwamba katika kazi yake, maana ni fundi wa kujenga majumba, akaona katika kazi yake kuna mambo kadha wa kadha yanayomsababisha anakosa kumtumikia Mwokozi vizuri. Na jambo moja ambalo aliliona kwamba linamsababisha anakosa kumtumikia Mwokozi vizuri ni uume wake, pia kidole chake ama mkono wake. Kwa hivyo Karimu Mpika alichukua kisu ama kila alichokichukua akajikata uume jinsi unavyoona katika video hiyo, na akajikata pia kidole. Kisha akachukuliwa akapelekwa katika kituo cha polisi cha Kitangari kule Tanzania, ambapo video hii ilichukuliwa.
Umesema unaitwa nani?
Karimu Mpika.
Karimu Mpika. Sasa kwa nini umejijeruhi kiasi hicho? Na hicho ulichoshika ni nini?
Uume wangu.
Uume. Kwa nini umeamua kuukata uume wako?
Nimeamua kukata kwa sababu kwa sasa nataka nimtumikie tu Mungu basi.
Mtumikie Mungu.
Ndio.
Kwani ukijua hujakata uume huwezi kumtumikia Mungu?
Mambo yanakuwa mengi.
Ah.
Yeah. Mambo yanakuwa mengi.
Umeshauriwa na nani?
Yaani hajanishauri mtu yote, nimeamua tu.
Kwa akili zako kabisa timamu.
Niko timamu kabisa, serious.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Karimu Mpika.
Okay, mkazi wa wapi we?
Mkazi wa Ruangwa.
Ruangwa.
Yeah.
Na hapa Kitangari unajishughulisha na nini?
Ni fundi wa kujenga.
Fundi wa ujenzi.
Yes.
Majumba.
Eh, mason.
Na hichi kidole
Hichi kidole pia nimejikata.
mwenyewe?
Yeah.
Kwa nini sasa na kidole umekata?
Nimeamua tu pia kujikata kwa sababu zangu mwenyewe.
Da.
Yeah.
Pole sana bwana.
Yeah.
Wewe ujisikii maumivu?
Najisikia maumivu, ndio maana nataka niende hospitali nikapime.
Nikatibiwe.
Nikatibiwe.
Wewe una mke?
Ah, mke sina.
Una mtoto?
Watoto ninao watatu.
Watatu.
Yeah.
Una umri wa miaka mingapi?
35.
Haya.
Yeah.
Hapo unapafahamu ni wapi?
Hapa ni kituo cha polisi.
Kituo cha polisi. Kituo gani cha polisi cha wapi?
Tangari.
Tangari.
Yeah.
Kwa hiyo umeamua kujikata uume kwa sababu unataka kumtumikia Mungu, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Ah, se pole bwana.
Asante.
Hongera.
Yeah. Mambo sitaki yawe mengi.
Hutaki mambo yawe mengi. Huyu bwana ameamua kujikata uume kama anavyomuona hapo mbele yetu. Ameamua kujikata uume pamoja na kidole chake cha upande wa kushoto, sisi tunaita kidole cha shahada, kwa madai kwamba anataka kumtumikia Mungu.
Na asante.
Kwa hivyo maneno ya Mwokozi yakisomwa na yakose kueleweka vizuri, mtu anaweza akayashika vibaya na akajidhuru. Ndugu huyu amejidhuru kwa sababu anaona akifanya hivyo atakuwa akimtumikia Mwokozi. Lakini kuna jambo ambalo Mwokozi alisema katika kitabu cha Mariko 7 mstari wa 21 na 22. Akasema hivi, Mariko 7 21 na 22, anasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya na ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa hivyo Mwokozi anajaribu kuonyesha ya kwamba mambo haya yote hutoka ndani ya moyo. Kwa hivyo hata dhambi ya uzinifu ambayo imemfanya Karimu Mpika akakata uume wake huwa inatoka ndani ya moyo, hautoki tu kwa uume huo. Hata wizi, unapoenda kuiba kitu cha mwenzako ama unaposikia mtu ameshikwa kwa vile ameiba kitu cha mwenzake, sio mkono tu umefanya makosa kwa kuenda kuiba. Jambo hilo lilitoka moyoni, lilikuwa ndani ya mawazo, akawaza, akaona ataenda kuiba na akapalilia jambo hilo. Alipolipalilia, basi jambo hilo likaweza kuzaa wizi. Kwa hivyo ikiwa ni kujikata, ukikata uume peke yake, bado mawazo ya zinaa yangali ndani yako. Jambo linalostahili ni kung'oa mawazo hayo, kung'oa chanzo ama shina kinachosababisha mawazo kama haya yatokee. Na mawazo hayo, neno limetuambia katika Mathayo 7:21 hadi 23 ya kwamba mawazo hayo huwa yanatoka moyoni, katika mawazo ya mwanadamu. Katika Petro wa pili 2 mstari wa 14, kuna jambo pia ambalo Mtume Petro anatuelezea kuhusu na jambo hili. 2:14 inasema hivi: wenye macho yajaayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana wa laana. Kwa hivyo unaona Petro pia anajaribu kuonyesha uzinzi pia unachangiwa na macho, na si macho peke yake. Maana ingekuwa kwamba ni macho ndiyo yanafanya tunazini, basi wasiokuwa na uwezo wa kuona hawangekuwa wanazini. Lakini jambo hili linachangiwa na viungo tofauti tofauti. Lakini jambo kikuu zaidi ni mawazo ya uzinzi, mawazo ya wizi, mawazo ya kutamani. Hayo ndiyo yakisha komaa yanasababisha dhambi inapatikana. Kwa hivyo Mwokozi hakukuwa anamaanisha ya kwamba uchukue kisu uende ukate kiungo chako. Hapana. Lile lenye Mwokozi alikuwa anamaanisha ni tutoe mawazo yetu kwa dhambi. Toa mawazo yako katika uzinifu. Toa mawazo yako katika wizi. Toa mawazo yako katika kutamani. Utakapoweza kutoa mawazo yako katika jambo hilo, ni kuulazimisha mwili wako, ni kuutumikisha mwili wako. Maana mwili kwa kawaida ni wa hapa ulimwenguni, na ukiwa wa hapa duniani, yale yenye mwili inatamani, inatamani mambo ya dunia, maana ni wa dunia. Kwa hivyo kile chenye inafaa kufanya ni kuchomoa. Unajitahidi, unautumikisha mwili wako, unaukaza mwili wako ili usije ukawa na mawazo hayo mabaya. Utakapofanya hivyo, basi mkono wako hautapatikana kwenye wizi, ni kama umeukata. Anajaribu kuonyesha ya kwamba ukisha ukata uutupe mbali nawe.
Ni kujaribu kuonyesha ya kwamba ukishaamua ndani ya moyo wako na useme ya kwamba njia zile za mwanzo za wizi ama njia zile za mwanzo za uzinifu sitapitia njia hizo tena. Sasa ujikaze, tumikisha mwili wako, usikuelekeze katika njia hizo tena. Ukuwe ni kama umekufa katika dhambi, umekufa katika njia hizo. Wakolosai 3 mstari wa 5, kuna jambo ambalo tunanenezewa hapo. Wakolosai 3 mstari wa 5, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Unasikia hapo neno linasema tuvifishe. Yaani unaamua, unasema kiungo hiki hakitatumika katika usherati, kiungo hiki hakitatumika katika kutamani, kiungo hiki hakitatumika katika kuiba. Utakapofanya hivyo umevifisha viungo vyako. Uko navyo ndio, lakini haviwezi vikatumika katika mambo hayo. Kwa hivyo kiungo hicho ni kama kimekufa. Ndiyo maana anaendelea kusema hivi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Kwa hivyo jambo ambalo ndugu Karimu Mpika alikuwa anastahili kufanya ni kuvifisha viungo vyake, ni kuvikata kwa kiroho, sio kuvikata kutumia kisu hiki cha nyama na kukata kiungo chake. Hapana, Mwokozi hakukuwa anataka kumaanisha hivyo. Alikuwa anamaanisha ya kwamba tuvifishe viungo hivyo, tungali navyo ndio vimekufa katika dhambi, lakini vimeishi katika matendo ya haki. Mkono wako utadumu, utakuwa nao, lakini hautapatikana ukiiba, bali utapatikana labda ukitumia mkono huo kumtukuza Mungu, ukitumia mkono huo kufanya kazi ili upate kuweza kufaidika na hata kufaidisha wenye kuhitaji. Utatumia kinywa chako sio katika uongo, na ulimi wako sio katika uongo, maana umefisha katika mambo hayo, lakini utatumia ulimi wako katika kumtukuza Bwana. Utatumia ulimi wako katika kumwongoza mwingine kwenye njia za haki. Hicho ndio jambo ambalo Mwokozi alikuwa anataka kumaanisha. Kwa hivyo kwa wale ambao walikuwa wanafikiria kama ndugu Mpika, poleni sana, Mwokozi hakumaanisha hivyo. Tusome neno na tuelewe jinsi neno linavyosema, tuandamane na vile neno linavyosema. Nakushukuru kwa ajili ya kufuatilia video hii na kuiangalia hadi mwisho. Ningesema Mungu akubariki na akutende mema. Tafadhali subscribe, guza notification knob, ndiposa wakati mwingine tukitoa video YouTube itaweza kukujulisha kwamba kuna video tumeitoa. Na ikiwa neno hili limekubariki, hebu ipee alama ya kuipenda. Ukiwa na swali, tafadhali tumia chat box, weka swali lako hapo, ama ikiwa kuna jambo ungependa tulijadili, liweke kwa chat box, na tutakapotoa video nyingine tutaweza kuangalia mambo ama maswali ambayo mumeuliza ili tupate kuweza kutoa video ya maswali hayo.